Kwa hiyo mwanamke awe na upendo, lakini pia awapende watoto. Hebu onyesha upendo. Bwana Yesu apewe sana. Hizo ni sifa za mwanamke aliolewa, awe na nini? Na upendo kwa mumewe, lakini pia kwa watoto. Lakini awe na tabia ya kufanya kazi. Tito 2:5. Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao. Wanawake wapende kufanya kazi. Sifa ya mwanamke uliolewa, uwe unafanya kazi. Wakati mwingine wamama ndio tukipata msaidizi nyumbani, sisi ndio wa kuamka saa 5, kuamka saa 2, kila kitu. Grace, peleka maji ya kuoga ya baba. Grace, chai tayari. Grace, mtoto amejichafulia. Litoto lenyewe lina miaka 3 bado linahudumiwa na Grace. Litoto la miaka 2 tunaanza kulifundisha. Bwana Yesu apewe sana. Sasa maendeleo ya siku hizi yamekuja maendeleo mabaya. Maana zamani tulikuwa na vyoo vya shimo. Mama alikuwa anaanza kumfundisha mtoto wake kumtenga kwenye miguu, maana anamwandaa kumpeleka shimoni. Sasa leo maendeleo yamekuja, wametuletea visahani, si ndio? Sasa mtoto usipofundisha kila sahani itakuwa ya kujitia, maana haelewi. Sasa unahitajika wewe tu umfundishe. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo wanawake tupende kufanya kazi. Hebu tufanye kazi kwa nyumbani mwetu. Na hapa kanisani tushatangaza hakuna mwanamke wa kukaa bila kazi anayesema mimi ni mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani hapa hatakiwi. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Kuchoma maandazi ni kazi. Sawa ndugu zangu? Chapati ni kazi. Kuanzisha genge la mamalishe ni kazi. Kwenda kujifunza na kushona nguo ni kazi. Kama una kazi mchana mrefu umekaa unawaza, mama fulani anataka kuuza mboga. Oh, nani? Kuna mvivu mwenzangu yuko kule. Asubuhi asubuhi ishafika. Wewe shosti. Fanya kazi, tafuta cha kufanya. Kila mwanamke afanye kazi. Bwana Yesu apewe sana. Kazi ya kwanza ni kuhudumia familia yako. Mwanamke unatazamiwa kufanya kazi ya kuiandalia familia yako chakula. Kuiandalia familia yako chakula. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Mwanamke, fanya kazi, acha umbea, fanya kazi. Na kanisani hapa, ndugu yangu, wakikukalisha kikao huko mtaani kwamba wewe ni mbea, ama wanakufukuza pale sokoni kwamba wewe ni mbea, usihitaji maombi kwamba. Jifikiri, kama ni mbea acha umbea. Kuna maneno mengi, acha maneno mengi. Tufanye kazi. Bwana Yesu apewe sana. Tufanye.